Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa vyakula waliopo kata ya Goba eneo la Uwanjani wameiomba serikali iweze kuwatengea eneo la soko ili waweze kufanya biashara kwa uhuru bila kubugudhiwa na askari ambao wamekuwa wakiwafukuza mara kwa mara. Wamesema hayo wakiongea na EATV. Wanasema kuna kipindi walihamishiwa katika soko la Madare na kupelekea biashara zao kuharibika, hivyo serikali itenge eneo kwenye kata yao ya Goba, kwani mpaka sasa hakuna soko maalum kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Umeona? Tupate riziki za watoto wetu. Sababu unavyotimuliwa hapa, unakuta mali zinaharibika, mitaji yetu ni midogo, tuna mikopo, hatuna sehemu mtu ambaye atakuja kutusaidia. Umeona? Zamani tulikuwa tukifukuzwa hapa tunaambiwa tuingie humo ndani. Tukiingia mle ndani eneo la mtu, mwenye eneo naye anakuja anawaka moto.
Kwa tunaomba serikali itusaidie sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Goba, watutengee eneo letu hapa hapa si Goba, sio kutupeleka sehemu nyingine kule. Kwa mfano kule ulikuwa haupati chochote kitu mpaka jioni, una hata 100 mfukoni, huwezi kaa kule. Hamna binadamu ambaye anaweza akaishi jangwani hata siku moja. Kwenye ukame hamna mtu ambaye anaweza akaishi.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na wananchi wa mtaa wa Oysterbay uliopo kata ya Msamala manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wana tabia kuacha mifugo yao izagae hovyo, shule ya msingi ya Msamala ambayo ipo kwenye mtaa huo inakumbwa na changamoto kubwa ya kuharibiwa mazingira na mifugo hiyo. Akiongea na EATV kwenye mahafali ya 40 ya darasa la 7, Mwalimu Mariam Kinyunyu ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msamala amesema wamekuwa wakipata changamoto kubwa ya mifugo ambayo inaachwa hovyo na wananchi wa mtaa wa Oysterbay, mifugo ambayo inasababisha kuharibu mazingira ya shule hiyo. Hivyo ameomba wadau kuisaidia shule hiyo ili iweze kujenga uzio ambao utasaidia kuzuia changamoto hiyo.
Tunapata changamoto sana wanyama, yaani kuna mbuzi wanaachiwa tu wanakula, tuna bustani yetu lakini wale mbuzi wanakula. Tuna shida sana katika hili swala.
Niombe uongozi wa kata, afisa mtendaji wa kata, kata yote ya Msamala kuhakikisha mifugo yote inafungiwa ndani. Kwa wale ambao wataachia mifugo yao inazurura, naomba sheria ndogo ndogo za serikali za mitaa zifanye kazi.
Uharibifu wa miti na maua unaofanywa na mifugo inayoachwa huru wakati wa kiangazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kero ya muda mrefu ya barabara iliyopo katika eneo la Kunduchi mkoani Dar es Salaam inatatuliwa kwa kiwango cha lami. Hali hiyo inaelezwa kwamba itaboresha maisha ya wananchi wa eneo hilo. Wakizungumza wananchi na viongozi wa eneo hilo, wanasema wanatarajia barabara hiyo kukamilika kuelekea mwishoni mwa mwaka huu.
Hii barabara zamani wanasumbua sana watu wananchi kwenye kupita. Mvua hasa kunyesha, watu magari yao wanakwama, hazitembei, huwa zinaumia sana magari zao. Kwa hiyo sasa hivi kupata mkandarasi na kutengeneza hii kazi, nafikiri itakwenda kutatua kero ya wananchi kwa sasa.
Hizi barabara zikikamilika, kwa kweli ni barabara ambazo zinaenda kutatua kero na kilio chetu cha muda mrefu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita, kwanza kwa kuendelea kumalizia miradi viporo, lakini na kuanzisha miradi mipya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali.
Kurasa.